Mrembo ambaye kaonekana kwenye video ya Harmonize bwana, imeonekana kwamba huyu ni mwanamke wa Harmonize. Ukisikia mchepuko kama mchepuko, jamani, hawa ma video vixen bwana imekuwa ni kawaida sana, na hata Harmonize nakumbuka kile kipindi ambacho alitembea na Sofia Miloa, yani ni kawaida sana, yani video vixen kumtumia alafu mwisho wa siku ukawa una date naye. Tumeshaona mifano kwa Diamond Platnumz kashatembea na wanawake wengi sana ambao walikuwa ni ma video vixen. Kwa hiyo kwa Harmonize kuonekana kwamba huyu mdada bwana ni mchepuko wa kwake. Kwa hiyo Kajala kwa sasa imeshaonekana kwamba kuna kimgogoro kidogo kidogo ambacho Kajala anataka kujua kwamba je, ni kweli kabisa kwamba waliishia kufanya video ama kuna mengine ambayo yaliendelea. Na ndio maana jamani, nimekuwa nikizungumza kwamba chanzo kinachofanya Kajala asikubali haraka haraka kuolewa na Harmonize ni kwa sababu bado hajamwamini. Tabia za Harmonize jamani tunazijua, tunazifahamu. Kwa hiyo ni lazima tu watakuwa na ile hofu ya kwamba huyu nimeshamjua kwa miaka mingi na tabia zake ni zile zile. Ndo maana imekuwa sababu kubwa sana Kajala hakubali kirahisi rahisi mpaka aendelee kumpima na ajithibitishie kwamba Harmonize amebadilika na hana zile tabia mbovu ambazo alikuwaga nazo. Lakini moja kwa moja huyu mwanadada jamani ni mwanamke wa Harmonize, imeshajulikana na imeshafichuka kwamba hakukuwa na urafiki unaoendelea ama ule pia ubosi na pia na ufanyakazi kama ambavyo aliweza kumchukua katika video yake, lakini mwisho wa siku Harmonize aliichapa.